Habari za leo, na leo nataka nielekeze jinsi gani unaweza uka create new file na vitu ambavyo vinahusika katika create new file kwenye Adobe Illustrator. Sasa Adobe Illustrator ni program ya graphic designing, na kama unavyoona hapo kuna file, kuna edit, kuna object, kuna type, select, effect, view, window, help. Sasa kuanzia huko mwanzoni, file ndio kile kitu ambacho unakuwa unakifanyia kazi. Edit kuna kitu nataka ubadilishe. Object ni vitu vilivyo ndani ya hilo file. Then type ni jinsi ya uandishi. Select ni kukichagua kitu. Effect ni unataka kusababisha kitokee kitu fulani, labda king'ae au kiwe na giza. View ni muonekano. Window ni hivi ambavyo unaona, yani hivi inavyoonekana, hivi ndio window. Kwa mfano hapa kwenye window ziko window aina mbalimbali, unaona kuna toolbar. Toolbar ziko kuna basic na advanced. Na kwa mfano kwenye advanced huku inabadilika. Wakati ukienda tena kwenye window pale pale, ukaja kwenye toolbar, ukaenda kwenye basic, unaona zinakuwa hivi. Kwa hiyo manake hii kwa mfano hapa nzuri ni advanced, kwa unaenda kwenye advanced. Kwa hiyo hapa hichi chote hichi ndio kinaitwa window. Alafu hapa help ni kama unahitaji msaada fulani. Ndio maana ukiclick wanakuuliza Illustrator help. Illustrator help ni control F1 na vitu vingine. Sasa ukitaka kutengeneza hapa ndio Illustrator yako umeifungua. Ukiifungua tu inaonekana kama hivi. Hapa ndio Illustrator yako umeifungua. Hapa sasa unaenda kwenye file. Baada ya hapo unaenda kwenye new, maana yake unatengeneza kitu kipi? New. Una click hapo. Kwa hiyo ukiclick hapo kwenye new italodi kwa sekunde kadhaa, itakuletea hivi. Kama ulishatengeneza kitu mwanzoni inakuletea hapa size yake 960 kwa 960 pixel. Lakini saved unaona wanakuambia hakuna kitu. Kwenye mobile kama unatengeneza kitu cha kufit simu fulani, hapo unakuta kuna iPhone X, iPhone 8, 7, 6 Plus. Kwa kuna simu mbalimbali hapa zimetajwa. Ongeza kama wewe simu yako labda ni kama hizi za huko Afrika Tecno, unakuta hapa hazipo, kuna Apple 2, Surface, Samsung 8. Kwa hiyo wewe kama simu yako haipo hapa usishughulike nayo. Pia hapa kuna web, kama kitu unachotengeneza ni cha kuweka mtandaoni. Kuna print kama kitu kwa kwenye web unakuta kuna vitu, kuna common, hiyo ndio size ya web page nyingi, yani kitu cha mitandaoni vingi. Kuna web large inakuwa kubwa, kuna web, kuna minimum, kuna size mbalimbali, yani ukubwa mbalimbali. Sasa ukitoka hapo kuna print pia. Print pia ina size mbalimbali, labda A4. A4 ni kama karatasi ya elimu. Kuna legal, kuna tabloid, kuna A3, B4, B5. Toka hapo kuna film au video, kama unatengeneza video. Hapa kuna size mbalimbali za screen. Unaona hapa kuna hiyo HDV 720, HDV, OHD TV 1080. Kwa kuna size mbalimbali hapa za screen hizi zote size mbalimbali, na ukishuka hapo kwenye column unakutana na nyingine huku chini. Kwa kuna size mbalimbali. Lakini pia kuna art and illustrations. Huku inategemea wewe unatengeneza postcard, unatengeneza poster, unatengeneza nini. Sasa hiyo yote maana yake ni namna mbalimbali tu. Ila sasa ninachotaka nikiseme hapa ni kwamba jinsi gani uta create new file. Kwa hiyo hapa unaona pameandikwa presented detail. Hapa kuna jina la file. Kwa tufanye mimi labda nataka ni create file, naandika jina. Let's say naandika jina langu Helbert. Ili file nataka liwe inaitwa Helbert. Toka hapo hapo ukija kuna unaona hii ni unit. Unit kwa hapa unaona ukiklik hapa kuna point, kuna picas, kuna inches, kuna millimeter, kuna centimeter, kuna pixel. Kwa mfano wewe labda unataka utumie unit ya centimeter. Hilo tangazo lako unataka utumie centimeter. Unaona? Kwa centimeter ngapi? Width maana yake ni upana. Kwa upana labda ziwe sentimita 10. Alafu height ni urefu. Urefu labda unataka ziwe sentimita ngapi? Labda tufanye 15. Kwa urefu ni 15, upana 10. Ili tangazo lako kuna orientation hapo. Orientation maana yake unataka je lisimame au lilale. Unaona hapo aka ni kamtu kanaonekana kama kamesimama. Wakati hapa kamtu kanaonekana kama kamelala. Kwa ukifanya hivi inakuwa limelala. Ukifanya hivi inakuwa limesimama. Then toka hapo kuna artboard. Artboard maana yake unataka yatokee mangapi?
Ukiweka kwa mfano hapa artboard moja litatokea moja. Ukiongeza hapo ukaweka mbili, tatu, ngapi, zitatokea hizo idadi. Kwa mfano mimi nataka niweke artboard moja. Afu toka hapo hapa chini kuna bleed. Bleed maana yake ni kule pembeni ya tangazo lako. Je, unataka kuna nafasi iacho au la? Kwa mfano ukiongeza nafasi hapo kuweka 0.1 hii inajiweka kote. Maana yake ukiongeza labda top hii inajiweka kote. Kwa sababu gani? Kama kuna nafasi inabaki pembeni, wanataka ile nafasi ibaki kote. Toka hapo naenda hapo kwenye advanced option, maana yake ni yani ni machagulio ya juu zaidi. Advanced option hapo unakuta kuna color mode, yani rangi iwe ni RGB au iwe ni CMYK. RGB ni tangazo ambalo nataka kulitumia kwenye software, yani kama kwenye kompyuta, kwenye simu, mtandaoni. Lakini CMYK unaweka kwenye tangazo ambalo unataka kuprint. Kwa mfano mimi labda naweza nikachagua RGB kama hii tangazo sitaki kuprint. Lakini pia hapo kuna raster effect pamoja na preview mode. Hizo unaweza kuachana nazo, hazina haja sana. Toka hapo unaweza kaenda kwenye more setting. Unaona, ukienda kwenye more setting unakutana na kitu kama hichi hapa. Lakini hivi hapa vyote tayari umesha set. Umeset orientation, umeset unit, umeset size, kwa hiyo vyote vimesha viseti. Kwa hiyo toka hapo unarudi kwenye hapa, unaenda kwenye create. Kwa hiyo maana yake huku tangazo utakayotengenezwa itakuwa na sentimita 15 height, itakuwa na sentimita 10 width, afu itakuwa limesimama. Ukienda kwenye create unaona inachokuja. Kwa hiyo hapa unaona hapa ndio maana unakuta kuna nafasi fulani imeachwa. Hii hapa hii ni kama artboard. Art ni hichi chote, ni kama karatasi vile ambayo unafanyia kazi. Lakini hichi hapa kinaitwa artboard. Hasa ni create kwa mfano nyingine uone utofauti kati ya hii hapa ambayo tumeweka space pembeni na ambayo hatujaweka. Ni create, ende kwenye file, niende new. Nikishaenda kwenye file new, narudi hapa. Hapa panaweka labda iwe hiyo hapo ya kulala. Kwenye orientation naweka kulala. Pale kwenye file labda naweka tu Helbert, afu naweka 2. Baada ya hapo nakuja hapa kwenye artboard naweka mbili. Nataka tu nikuonyeshe tukiweka artboard mbili inakuwaje. Afu nakuja hapa kwenye bleed naweka 0. Afu naenda kwenye create. Unaona ambapo inatokea artboard mbili zinatokea kama hizi, ziko kama karatasi hivi mbili. Afu toka hapo kwenye bleed, hapo unakuta kwenye bleed hakuna kitu, sikuweka chochote. Kwa unakuta hapa hiyo ni tofauti na tukirudi huku. Unaona hapo kulikuwa kuna space fulani hapa, lakini tukija huku hakuna space kati ya hii karatasi pamoja na hii hapa. Kwa hiyo hapo unakuwa umesha create file. Toka hapo unaanza kufanya kazi sasa kwenye hiyo file yako. Ukitaka kuifuta kwa mfano hiyo unaenda tu hapo na cancel. Lakini pia unaweza ku create nyingine. Kwa mfano labda naweza nikaenda new. Kama nataka ni create kwa size fulani ambayo tayari nishafanya, naona kwa mfano hii hapa. Size fulani ambayo nishafanya, labda naenda hapa kwenye hii hapa. Hii size ambayo nisha create mwanzoni, sasa hivi na create tena. Kwa baada ya hapo naenda kwenye create, inakuja tu size hiyo. Kwa hiyo ikishakuja size hiyo hapo, hapa naweza kuanza chochote. Naweza nika type, naweza nikafanya chochote kwenye hii artboard yangu na vikawa vinafanyika. Kwa hiyo kiufupi hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza ku create faili jipya kwenye Adobe Illustrator. Na hapa sasa unaweza kufanya chochote juu ya hii faili. Kumbuka hii ni kama karatasi tu, na tutaenda kuona ni kwa jinsi gani ukisha create new file unaweza kuanza kutengeneza vitu mbalimbali kwenye hii karatasi. Kwa hiyo asanteni, subscribe channel kwa ajili ya video nyingi na nyingi zaidi kwenye graphic design.